Nimejifunza kazi hii mimi mwenyewe nilikuwa naipenda tokea mwanzo, na nimejifunza kwa fundi wangu anaitwa Bakari Majidi, anakaa Sebleni. Nilijifunza pale kwa muda, baada ya muda nikaamua sasa nianze kutengeneza kwa kujitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilitoka hapo ndo nikaja nikaanza kufungua mimi mwenyewe hapa, na harakati zangu zinaendelea kama kawaida. Lolote unalolifanya huwezi kuwa peke yako, manake namaanisha kwamba na vijana ambao ndo yani kiufupi ninawafundisha. Kwa hiyo mambo mengi wanakuwa wanayashughulikia wao, tena mimi nakuwa nawaambia tu bana, fanya hivi, chukua ile, eka hivi, fanya hivi, fanya hivi. So kama labda nakuwa nazibeba mimi ya. Na nishawatoa vijana kama wanne hapa, nishawafundisha na wao wanaenda wanafanya sehemu nyingine. Akiwa ashakuwa tayari, kuna vitu ambavyo unawaambia njoo na kitu fulani na kitu fulani, kama ushakuwa tayari then baada ya hapo wewe njoo ufanye. Mimi sio nakuwa siwatozi, tengeza pasi, DVD, radio, TV, rice cooker, yani asilimia vitu vingi vya electronic manake. Kasoro pengine kompyuta ndo sitengenezi, lakini vitu vyote TV, pasi, rice cooker, majiko yale, maoven yale natengeneza. Familia yangu wananipa support kwa sababu mimi nilipoenda kujifunza hiyo mara ya mwanzo nikawafuata, ilikuwa hapo ninapojifunza nilikuwa nalipa mie kwa kila mwezi. Kwa hiyo wao ndio wakawa wananipa pesa za kwenda kulipa. Anaweza akakuletea mtu kitu bana, mzigo wangu huu una tatizo fulani, unautizama, hii kesi yake pengine power hii. Sasa hii power kwa mujibu ilivyoumia itabidi lazima tubadilishe nyingine. Inauzwa shilingi 20,000 kwa mfano. Kwa hiyo anapokupa mteja moja kwa moja, yeye anachoamini kwamba akisha kukupa 20,000 yake ina maana ndo maradhi yake ashapona, lakini inakuwa haiko hivyo. Wakati mwingine unanunua power unaitia, pengine inakufa yulonunua, au pengine mbele kuna matatizo jengine. Kwa upande wa serikali jambo kubwa kwanza ni kama ungepata mkopo inakuwa ndo jambo zuri zaidi, manake unajua kwenye ufundi huu unaweza kuwa unadili na ufundi, lakini unaweza ukawa unanunua TV zako alafu ukawa unauza, manake unafanya ufundi huku unafanya biashara. Manake kwa ushauri tu mimi na washauri kwamba bana, kukaa tu maskani sio kitu kizuri, manake bora mtu unajishughulisha na mambo yako, unajua bana, natoka nyumbani naenda sehemu fulani, sio natoka nyumbani unakaa maskani unapoteza muda tu. Inakuja kufika siku manake unakuta muda umeenda, alafu huna kimoja ambacho umekifanya.
Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Nasoro Imani. Nimekuja hapa kujifunza hii fani kutokana na hali ya maisha. Nisikae mtaani bila kujishughulisha na kuja kujiunga na vikundi vibaya. Hiyo ndo sababu ilinifanya mimi nije hapa kujifundisha katika hii fani.